Dozen Selection.
I was thinking na ndoto yangu ilikuwa kwamba okay, ikifika wakati wa kumiliki eneo la kuishi, basi nitajifanya jitihada nihakikishe at least pana look like a village, yani kwamba hapa kule umeona kule kuna jengwa zoo, kutakuwa na wanyama, na unajua sasa hivi kutangaza zaidi utalii na sekta yetu ya utalii iko makini sana.
Okay.
Kuna wanyama wanabinafsisha, unakuwa unawafuga as long as unapewa mafunzo, watu wakifika hapa wanakuja wanatembea.
Yo, yo.
So I'm thinking to have elephant there, na
Whoa, my brother, come on, man.
it's just to make it like a village. Yani mimi nimezaliwa na hiyo kitu, so I'm not trying to be somebody else. Yeah, nilikuwa ni ndoto na watu wananisupport, naweza nikapata hela kwa namna moja ama nyingine kubadilisha sehemu za kukaa out just to reach my dream. I have to do that kwa sababu maisha ni haya tu, there is no another life.
Inawezekana kwa sababu ukipangalia Chitoholi na hapa ambapo uko na lugha ambayo unaongea, inspiration ni kubwa.
So yeah.
Nilifikiri Salasala hii ambapo tupo labda umekodisha, kumbe you own the house. Wakati unajibu hilo jibu, na unataka pia kutengeneza na zoo ukafuga na wanyama. Nimeona pia umepost nyumba ambayo unamjengea mama yako, mashallah, another inspiration. Kama unaweza kushare gharama za kununua manyumba kama hivi na kushare na watu, itatu inspire pia.
Well, kwanza mimi nizungumze kitu kimoja baada ya damu. Kwanza natakiwa tuache mentality, mtu akiwa anamiliki kitu fulani au anaishi sehemu fulani, kwanza kuuliza hivi pale ni kwake amejenga au amepanga, inakuwaje? Mimi naitwa ni Uswahili. Tena sio Uswahili, ni Umakonde.
Ah, no.
Naomba nimalize points. Give me the chance. Owner is someone who own. Yaani wewe unapokuwa na mwanamke ni mwanamke wako, au mwanamke unapokuwa ni mwanaume ni mwanaume wako. Ukiachana the next vitu vingine tena hivyo. Kwa as long as I live here, as long as ni mwaka wa tatu naishi hapa. Asa ukitaka kujua kama na own au si own, kama unataka kunipa kazi ya bwana, hey, TRA ana hela huyu ni kwake pale. Sio, umeelewa? So that's number one.
Okay.
Oh, you just believe and know that I'm here because it's 3 years now I've been here, I'm living here. That's my house. I can see that loud on my house. Tunaona kina 50 Cent, akina Jay-Z wanaishi sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Unaweza ukajiuliza amejenga muda gani? Kumbe anaweza akawa anajenga nyumba yake. Kwa mfano mimi nyumba ninayojenga ya bi mkubwa, alinunua kiwanja mwaka 2017. So moja tena ukuaji, unakutana vitu vingi vingi.
Yeah.
Kwa nikawa najenga kidogo kidogo, lakini sasa hivi nimeamua kabisa nitaimaliza so naweza kuhamia. Najenga Tegeta. Tegeta na hapa sio mbali na Salasala sio mbali.
Sure.
So sidhani kama nashindwa. No, umeona nyumba, si ndio?
Ni kweli.
So you can tell na sio kwamba eti mimi nina nyumba hiyo tu. Sio kila kitu lazima uweke public kila mtu ajue. Yeah, so this is my house, welcome. Na ulikuwa umeuliza kuhusu nyumba ya mama?
Ah, umesema tusitaje bei sababu TRA wanatutizama. Hi TRA, how are you? We hiding.
Yeah.
Ukiachilia mbali hivyo, kwa sababu ukizungumzia TRA, kwanza kulipa kodi au kulipa ushuru ni fahari ya kila Mtanzania, right?
Yeah, ni uzalendo, ni kweli, ni kweli.
Na ni uzalendo. Usipofanya hivyo ni kama unaenda kinyume, si ndio? Alafu TRA wanamjua kila mtu kabla hujaja kwenye media, kwa wanajua how much you're making, wanajua una spend kiasi gani. Kwa hiyo hiyo nimezungumza tu, sio kwamba eti TRA eti mimi najificha na TRA, hapana, kwa sababu TRA they know me and do that. Na I'm glad mimi ni kati ya Watanzania ambao wanaomba Tanzania iende mbele zaidi, kwa hiyo siwezi kufanya vitu vya kupindisha.
Hongera sana.
Alhamdulillah.
Back to Single Again remix.
Yeah.
Tulikuwa tumekuja kwenye Double XL hapo mwanzo, nikaangalia kwenye chati za Apple Music ni ngoma namba 1 sasa hivi katika ngoma ambazo zimetoka leo Friday.
Yeah.
Mara ya kwanza nilimsikia Nkosazana Daughter kwenye remix ya Single. Alafu nikategemea labda Nkosazana nitamsikia kwenye hii track. Bahati mbaya nimeshindwa kumsikia. What's poppin'?
Nkosazana, she my sister. We are making a lot of music together. Tuna nyimbo nyingi sana tumefanya. Never the US, of course alikuwa anajiandaa kwenda Italy kwenye tour yake. So ikabidi niende South Africa tukashoot video, some videos tumeshoot video kama mbili. So kuna different songs. Ko you guys just be ready. Mimi na Mkosa tuna nyimbo tofauti tofauti zinakuja. Yeah.
Katika kuzunguka kwako tours Marekani, nchi nyingine tofauti tofauti, kutengeneza collabos, kupiga story na wana, kutengeneza network, ni kwa asilimia ngapi ama mziki wa Tanzania unasikika kwa kiasi gani nchi za nje ambazo umetembelea?
Nikisema mziki wa Tanzania Bongo Flava unasikia kwa kiasi gani nje, nitadanganya kwa sababu sina kipimo hicho cha kujua, lakini kwa ninachojua tunasogea si haba, tunajitahidi, tuna push, tunafanya nyimbo zetu, tunaenda, yeah, tunaenda. That's what I can say. Ila kusema kwamba eti bwana tuko nyuma sana ni kama kujikatisha tamaa. Bwana tumesonga sana ni kama kudanganyana.
Unazisikia?
So
Unazisikia? Do you hear us outside ukifika? Unatusikia kwenye radio, kwenye platform, sehemu ambazo unatembelea, watu unaokutana nao wanakuambia, "Ah, najua mziki wa Tanzania." Do you hear anything?
I don't wanna lie to you kwamba eti nienda Las Vegas club unaingia tu goma fulani linapigwa, nikienda sehemu fulani natoka kwenye radio tu goma fulani linapigwa, nitakuwa ni muongo na ni mnafiki. But mara moja moja inatokea, unaweza kusikia kwenye radio nyimbo, au unajua dunia ni ndogo sana. Unaweza ukahisi kwamba bwana mimi ni mkubwa, wakati umeenda Miami umepishana na gari, mtu anasikiza Single Again, kumbe yule mtu ukutana naye Miami ni Mkenya. Si umeelewa? Yuko tu zake Miami, umeona bwana. So unaweza ukajisabia kwamba mimi ni mkubwa Miami, kumbe yule ulipishana naye ni Mkenya au ni Mbongo tu, si umeona? Kwa hiyo swala kujaji kwamba muziki wetu umeenda kwenye hayo maeneo eti kwa kuwa unasikia kwenye radio. Kuna ma DJs wa East Africa wengi wana play ma UK, ma US, ma wapi. Lakini pia East Africa inakuwa kubwa zaidi. Kuna watu tofauti tofauti, wengine wanakuwa ni ma player, ma football players, wengine wanakuwa na ma DJ wana play kwenye makumbi makubwa. So unajua kabisa bwana, hii ngoma ya mwanangu Konde, acha niicheze. Hii ngoma ya mtu fulani namfahamu. Kwa hiyo haiwezi kuwa sababu. Au mfano kutole mfano Ameloa, I think Ameloa ilichezwa wakati wa World Cup, eh? Lakini unataka kuniambia eti Katari Ameloa ni noma wala wote wanaimba? Hapana. Basi the DJ alikuwa ni Mkenya, anaipenda ngoma, amepata chance ya kupiga pale, ameipiga. So huwezi kucount kwamba eti muziki wetu umekuwa kwa kuwa tunasikia ngoma zetu kwenye radio au club. Kuna vyanzo vingi ambavyo vinaweza kutufanya tupime muziki wetu kama umekuwa hujakuwa. Angalia shows ambazo wanazifanya wenzetu, angalia sisi tunafanya show gani, tunapata crowd ya aina gani when tunapo announce show yetu sisi wenyewe, kwa sababu kuna mialiko pia, sio mbaya. Kila mtu anaalikwa, kwa sababu hata hao ukisikia kina Justin Bieber, kina Chris Brown, sio show zote ambazo zifanya ni za kwao. Kuna kuwa na festivals, lakini as long as kwamba perform, watu wana appreciate hiyo, na hata mimi pia na appreciate. Kwa kuna sisi wasanii wa East Africa ambao tunapataga mialiko, muda mwingine tunaenda sehemu tunafanya vizuri, si ndio? So ukiachana hiyo, hicho ni kitu kizuri, is very inspiration. Tuna inspire wenzetu kwamba yo, we can do this. Umeona bwana, kwa mfano juzi niliona Rayvanny alikuwa ameenda kuperform the video. Let's just talk about the video. Angalia crowd, afu angalia mtu ambaye yuko Mbeya anamwangalia Rayvanny kama kioo, kwa anapata nguvu zaidi, si ndio? Au mtu yuko hapa Bongo anafanya Bongo Flava, akiona video kama anaona kabisa kwamba yeah, kumbe kama Ray amefanya hivi, I can do it, si ndio? Kwa hiyo ni vitu vizuri. Lakini ninachomaanisha ni kwamba tuangalie event zetu ambazo tunazifanya sisi wenyewe zina kiwango gani, zinafika wapi, tujiulize wapi tunakwama, lakini pia tuhesabu ya idadi ya mapromoters wa East Africa, especially wa Tanzania wako wangapi nje. Tuhesabu DJs wa Tanzania au East Africa wako wangapi nje. Tu support, tukiongezeka tukiwa wengi tutafika sehemu, kwa sababu ukisikia industry kufanikiwa sio tu msanii mmoja kutoa wimbo na ukahit duniani, hapana. Kwa mfano Single Again inge